Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya aliyotanguliza kuzisoma katika surat Ala Imran anawaelezea almuttaqin, watu wenye sifa njema, sifa za uchamungu, sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao pepo imeandaliwa kwa ajili yao. Nataka tuzisikilize sifa hizi, alafu mimi na wewe sasa tuzitafakari na tujiangalie. Baada ya hapo tutachukua maamuzi gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka, kimbilieni. Mkimbilie kwenye nini? Allah akaonyesha mambo mawili, ila jambo la kwanza maghfiratin min rabbikum, jambo la pili wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Kimbieni, mwende haraka, fanyeni haraka, msichelewe, mkimbilie msamaha, msamaha utokao kwa Mola wenu. Huo msamaha ukimbilieni, na ikimbilieni pepo, pepo ambayo eneo lake, yale mapana ya ile pepo ni kama upana wa mbingu na ardhi. Mbingu zote zitandikwe na ardhi zote zitandikwe, ndio upana wa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ardhi hii tu kwamba utagaiwa kipande cha eka 10 au eka 20, la, janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na pepo yake ni pana, upana wa mbingu na ardhi, tena samawati. Pepo hii imeandaliwa wacha Mungu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, almuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao wanajitolea mali zao katika hali ya furaha wakati wanacho. Allah amekupa neema akakufungulia riziki ukawa unayo, watoa. Na katika hali ya madhara, hali ya ufakiri, huna, hali yako ni ngumu sana, lakini amekuja muhitaji zaidi yako, dini inahitajia na kuna umuhimu katika jambo hilo la dini, kwamba dini iende mbele, wewe huna, ukakigawa ulichokuwa nacho, nusu chako nusu cha dini. Bwana, mimi na shilingi 10,000, hii kilikuwa ndio chakula cha watoto, lakini bwana chukueni 3,000, au natoa hii 3,000 kwa ajili ya dini ya Allah. Uko katika hali ngumu sana, lakini pia watoa. Pepo imeandaliwa kwa ajili ya watu wa aina hii, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale wanaodhania kwamba kutoa ni katika wakati unacho tu, wana fikra potofu, bali kile unachokitoa katika kipindi cha ugumu kinakuwa kikubwa zaidi kuliko kile ambacho kimetolewa katika ziada zaidi.